Na mtazamaji, karibu, tuko maskani Natembeya polepole hapa na George Natembeya kuanzia mida ile ya saa 5. Tunayazungumza mengi kuhusiana na masuala yaliyojiri. Na mwanzo pia vile vile ameomba radhi kwa kilichofanyika kule na kaeleza nini kilichofanyika katika ile shughuli ya mazishi, na tumeyazungumza mengi ni kwa nini ameanzisha ile tawe. Kabla tuzungumze ulichokizungumza katika mikutano kama miwili mitatu, nataka nikuulize swali moja tu ambao najua kama mtu ambaye una ukomavu wa usalama na intelligence na utalijibu kwa ndio au la. Ikiwa leo jamii ya Waluhya wameitwa wamekaa pamoja na wewe ukawepo na watu wengine wakawepo, alafu tukazungumza tofauti zetu kuhusiana na umuhimu wa ushawishi wetu kama jamii, lakini baadaye tukakubaliana kwamba kati ya sisi wote basi huyu ndiye ambaye atatuongoza, na wale watakaoteuliwa wawe ni wale mmoja wao wapo katika serikali kwa sasa, utaunga mkono?
Sidhani.
Kwa nini? Itakuwa ushasikizwa, yamezungumzwa kama jamii, tumekubali, tumeona makosa yako wapi, alafu tuambie sasa kati hapa itokee iwe ni Spika Moses Wetangula ameteuliwa ama Waziri Musalia Mudavadi. Kutoka hapo kama jina moja litakuja baada ya vikao vya faragha vya jamii, Natembeya utaunga mkono usubiri mabadiliko au
Nitakataa kwa sababu nitajua hiyo imekuwa ni manipulation. Maana mahali tumefika, hawa jamaa hakuna mahali wanaweza kutupeleka. You cannot teach an old dog new tricks. Haiwezekani. Mimi nimewapima mahali wapo hawa jamaa wamefika mwisho. Ukiwapatia majukumu ya kufanya ile maneno ambayo nasema lazima tuyafanye, haitawezekana. Haitawezekana.
hata baada ya kujua, baada ya wewe kujieleza na wengine kujieleza na wakasema sasa tukalete mabadiliko?
Nani hao watakuwa wamekubali kwamba ni nani hao watakuwa wamekubali? Mimi ninaamini wananchi wa Western watakubali. Na kama watakubali inamaanisha kwamba yale maneno ambayo ninasema labda hawajayaelewa vizuri. Unajua watu wanataka tuongee juu ya masuala bila kusema nani ako responsible. Na mimi nimesema tuko hapa kwa sababu ya huyu na huyu. Nataka watu waelewe kabisa kwamba haya mambo ambayo tunapitia masaibu haijakuja tu. Yamekuja kwa sababu kuna mtu ambaye ameyaleta. Sasa kama mtu ameelewa kwamba wewe uko ndani ya moto kwa sababu yamekuwa kwa moto, utashawishika kivipi tena useme ni natakana kunitoa kwa hii moto? Then it means ile ujumbe wetu hujafika vizuri. Na mimi niko kwa ground, najua ujumbe wetu unafika na tufanye fitina. Mimi nasema tu fact. Yule mwenye anasema kwamba ako na contrary opinion akuja iseme kwamba hapa Natembeya alisema ni mambo ya uongo. Na hii mchakato sio kufanya nayo mchezo ati kweni pata potea ati tena tuende tukae na jamaa tena warudi hapo. Inamaanisha kwamba sasa hakuna mahali ya kwenda. It means now ikisemekana hivyo mimi nitajua kwamba jamii yangu ime give up completely. Wamesema kwamba ile hali tuko nayo iko sawa sawa, hiyo magonjwa, umaskini, shida yote hiyo lack of employment, wamesema kwamba iko sawa sawa. Wakisema namna hiyo kwa jumla, basi mimi nitasema basi nyinyi endelea, lakini mimi sitakuwa kati ya hiyo mjadala hiyo, hapana.
Na bila shaka ndivyo wanavyosema, iwe liwalo, lakini kupatikana suluhisho. Kama atakuta majina yao mawili, mmoja wao kuongoza, Natembeya atakuwa hapo, tajipanga kivyake. Kauli nzito kabisa. Na mbali na yale ambayo umeyazungumzia pale kaunti, ni kukunukuu tu, kwa unasema kwamba ukiangalia hayati Mzee Jomo Kenyatta aliongoza kwa miaka 15, kwa unaeleza kinaga ubaga, ukazungumza naye kutoka jamii ya maeneo makati mwa Kenya, na ukazungumza akaja Moi kutoka maeneo ma bonde la Ufa, ukaja ukamzungumzia Mwai Kibaki kutoka maeneo, ukatoa alafu ukawauliza wananchi, na je, jamii yetu iko wapi?
Kwa vipi?
Kumaanisha kwamba sasa hivi umetoka sasa katika eneo la kuhamasisha kijamii, unawaleta katika eneo la kitaifa. Una nini George Natembeya?
Unajua haki lazima pia itendeke na ionekane kwamba imetendeka. Kuna masuala ambayo ile inasema kwamba sweeping under the carpet. Na haya masuala ndio yanakula taifa letu. Ndiposa kila wakati wa kura, hasa kiti cha urais, unapata kinafanya Wakenya wanauana. Kwa sababu gani? Kuna ile dhana kwamba ukikuwa na kiti cha urais, kuna mambo ambayo yanakuja kwako kwa wingi na wengine pia wanafinyika. Nimesema kwamba jamii wa Kikuyu wamekuwa na kiti cha urais mara tatu. Mzee Kenyatta, mwanzilishi wa taifa letu la Kenya, aliongoza miaka 15, Mheshimiwa Mwai Kibaki miaka 10, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta miaka 10, kwa 35 years.
Jamii wa Kalenjin, Mzee Moi aliongoza miaka 24. Na unajua ni rekodi hiyo. Haitawahi kuvunjwa, za permanent record. Fuata vile katiba inasema ni two terms. Sasa hiyo ni record ambayo itakaa katika vitabu za historia forever. Mheshimiwa William Ruto ameanza miaka 5. Kama ataenda vile katiba inasema na shinda tena 2027, itakuwa ni miaka 34 ya Kalenjin. Jamii mbili tangu tupate uhuru atakuwa ameongoza miaka 69, si ndio? Jamii ya Kikuyu namba 1 Kenya kwa idadi, kwa education, kwa nini wako namba 1. Jamii ambayo inafuata in terms of population ni Waluhya. Jamii ambayo inafuata ni Wajaluo. Jamii ambayo inafuata namba tatu nafikiri ni Wakalenjin, alafu Wakamba. So ile swali nimekuwa najiuliza mimi, namba 1 wamepata, namba 4 wamepata, namba 2 hata kwa meza bana hakuna. Sasa sisi kama Waluhya tukisema kwamba sasa imefika wakati wetu. Maana sasa mjadala nataka kuruka namba 2 ende namba 4.
Lakini kuna zile nyadhifa ambazo zilitokea wakati wa nyuma kama vile makamu wa rais, si kama unajua, kama vile ile mkuu wa mawaziri hivi kwamba hatuwezi sote kuwa marais.
Yes. Ndio ndiposa mimi nasema, lakini miaka 35 jamii moja kweli? Kama tunagawa vizuri miaka 5 5 ama 10 10, utapata kila jamii inapata pata, isn't it? Na kuwa makamu wa rais ni tofauti kubwa sana na kuwa rais. Kwa sasa of course kwa the new constitution deputy president, ile tofauti ambayo iko ni kwamba huwezi futwa na president hivi kwa holela. But unless kama umeleta kura nyingi vile inasemekana deputy president wakati huo Ruto alileta kura kwa ile meza, si ndio? Gachagua pia ameleta kura, wako na usemi hapo, maana wamechangia katika ushindi wa president. So napata pia wanafanya nini? Wanaangaliwa. Ile maana mimi nasema tu ni kwamba mali imefikia sasa, mbona isikuwe kwamba ni jamii nyingine anapata? Na unajua naongea haya maneno kwa sababu kupata kiti cha urais sio kitu rahisi, inahitaji fedha. Kukuwa na fedha Kenya hii lazima pia ukuwe umepitia kwa kiti ya urais. So naona tu
Bila kupitia cha rais huwezi kuwa na pesa.
tusipobadilisha ile mchakato hii ili mwananchi aseme anaweza kuchagua president bila kutoa pesa, inamaanisha kwamba hata 2032 ni Gachagua atashindwa, atashinda. Ikifika 2042 labda kuna Ndindi Nyoro ama Ichung'wah. Ikifika 2052 itakuwa tena ni mkali because fedha ziko hapo na pesa. Lakini tusipoondoa ile mchakato ya pesa kwamba pesa ikuwe mbele, na tukue tu wangwana kwamba sisi tumepata mara mbili, wacha tupatie wengine nafasi. Kenya itaendelea kuwa na matatizo wakati wa uchaguzi. Ndipo jamaa baada ya kura unajaribu kwenda kwa Supreme Court kwa sababu anataka uchaguzi ibadilishwe. Na ni ngumu tu kwa sababu kama wananchi wamesema watabadilisha namna gani. Inahitaji resources. So ndio mimi nasema sasa mahali tumefikia sasa.
Naam.
Jamii zote ambazo hazijawahi kupata nafasi kwa hiki kiti, mimi najua they can be very sympathetic with na ile position ya Waluhya kwa sababu tuko namba 2, tuko namba 2 Kenya. Na sisi ni watu wajinga, watu wamesoma, wako ndani ya serikali, of course hawajafika zile nyadhifa za vile nimesema kwa sababu ya mambo ya siasa tu ya kufinyana finyana huko. Lakini if we stake our claim saa hizi, watu wengine pia wa Kenya watu wasema bana, we need a fresh breath of fresh air. Kwa sasa tupate Mluhya naye asimamie. Na mimi najua Mluhya akipata nafasi ya kuwa president wa Kenya, tutakuwa tumefungua nawe world of possibilities. Hata Mndoropa atataka kuwa rais. Hata Masai atataka kuwa rais. Jamii zingine pia watakuwa na ile confidence kuja forward.
Na kuna mtu anauliza ikiwa hivyo alafu jamii nyingine iwe na mtazamo na jamii huoni kwamba kutakuwa tunaleta wimbi lingine jipya la ukabila mambo leo?
Sio kabila mambo leo. Tunataka jamii zote zikuwa na confidence kwamba pia mimi naweza kuja niseme nipate kama Senegal jamaa amechaguliwa alikuwa na pesa ngapi? Hata amedeclare wealth ni fedha kidogo sana, lakini wananchi walimchagua. Kenya pia nataka tuchague viongozi kwa sababu wako na maono, wanajua mahali ya kupeleka nchi. Sio kwa sababu tu labda uko na jamii yako ni kubwa na uko na fedha. Because lazima ukuwe na fedha. Tunataka kuondoa mambo ya fedha katika siasa ambayo imetupatia viongozi ambao baada ya kuchaguliwa wanasahau mahali wametoka. Wewe angalia mambo ya hii hustler movement. Ile discussion ya hustler unajua ilikuwa subject ambayo ilikuwa kubwa sana. Mpaka mama mboga na watu wa boda boda walianza kuona kwamba wataingia kwa serikali. But along the way, hata kama president bado anaongea mambo ya boda boda na mambo ya hustler, this thing has been hijacked. Na watu wengine ambao zile policies ambao wanaweka sahi hata mambo ya taxation, hawajui kwamba ana affect yule hustler kuliko mtu mwingine yeyote yule. Sasa yule hustler ukimwambia 2027 apige kura, atapiga kura kwa nini? Watu wako completely disillusioned kwa sababu economy ile itakana kusaidia hustler isaidie tena hustler. Kuna watu ambao wana hijack hizi vitu na wanajua kwamba tukipata the presidency tutapata biashara, tutafanya all the time. Sasa ndio watakuwa na pesa wakikusupport na kuwa president. We want to free the presidency ikuwa available to any person. Mimi nataka hata siku moja Mijikenda aseme kuwa rais wa Kenya tumpigie kura tu kwa sababu ni kiongozi mzuri.
Yeah, sio because hakuwa na fedha ameenda kununua nunua watu. Hiyo ndio mchakato ambayo tunataka kuanza. Na mimi najua tukifungua nao the president toke from the bondage of two communities iende outside there. Watu wengine pia hii mambo ya kusema ati unajua watu wanaamini kwamba president akitoka kwa jamii yako mtakuwa matajiri sana. Mimi nimefanya kazi kule Central, kule Murang'a. Nenda Murang'a nikapata watu sehemu inaitwa location 20, inaitwa Lock 20 kule Kikindu. Watu watawana maji. Wako watu wako na njaa. Wamama wanachemsha maembe ndio watoto wa kule. Iko njaa, kuna funza huko jiggers. Imekula watu paka kwa kichwa, imekula kabisa. Lakini ukienda kule sehemu zingine nasema ati Wakikuyu wote ni matajiri. Watajiri aje? Let us demystify the presidency. Na mimi nasema sasa Waluhya pia wapate, Wakamba watakuja wapate, Wajaluo wakuja wapate. Yaani sikuwe kwamba watu sasa ikifika that time sasa kila mtu kila jamii mbili zinataka na zinang'ang'ania na kama ni preserve za chama. Let us open it up. Hiyo ndio mchakato mimi nataka tufungue.
Na kuna mtu ambaye atahoji kwamba hakipewani kiti cha urais, kinatafutwa, kwamba labda pengine jamii ya Waluhya iwe na mgombea wake wa urais na wale wengine wasimame kutoka jamii zingine, alafu fursa inabakia ushawishi wa wale wagombea katika kaunti zetu zote 40. Na maana tukisema kwamba jamii iachie hii, watakwambia kwamba sisi hatupewi, twaomba kupitia wapiga kura. Kwa hiyo kama kina Natembeya wanataka jamii yao iwe katika urais, wakae kama wanavyosema, mpate mgombea wenu, fanyeni kampeni zenu, tembeni nje Kenya, ikifika wakati wa debe tukutaneni kule.
Si hata kukaa na kutoa mtu mmoja, we just dominate people. Wewe unajitokeza tu kama Mluhya, wewe kuambia wengine niwaachie, niwaachie. Mambo ya kusema niwaachie ni mambo ya kwenda kwa mikataba sasa. Nimekuachia lakini at what cost? Ili ukipata utanipa hiki, utanipa hiki. Then at the end of the day unapata ile maazimio ya wananchi inakuwa forgotten because kuna ka agreement mliandika kwa giza mahali fulani. Kwamba nikipata the presidency nitapata. Dominate people. Kama unataka kuwa Mluhya president, dominate everybody, kila mtu waje submit. Bila kama Uhuru alijitokeza na akasema nataka kuwa rais, hakuna mtu alimpinga. Bila Ruto amejitokeza, hakuna Mkalenjin amepinga yeye. Si ndio? Wakati wa Kibaki ilikuwa namna hizo. Jitokeze kwa jamii yako, usimame na waambie wanaita kuwapeleka na. Then you go out there and convince other Kenyans. Kama wengine pia watakuwa wamesimamisha marais watasema, of course you can even have 47 presidential candidates. But at the end of the day mwenye ni mmoja. But tunataka tuondoe the presidency from the bondage of two communities. In some places actually unapanda kama Nigeria wamekubaliana. Wakati huo akikuwa ni Mkristo, ila karibu anakuwa ni Muislamu. Na inafanyika tu hivyo.
Tanzania pia wanalifanya hivyo.
Tanzania vile vile. Naona Tanzania is very stable. It's more stable than Kenya even as we speak now. Very quiet. Inaendelea hata saa hizi unapata they even have more tourists than us. Wanaendelea vizuri, hakuna kelele huko. Lakini hii maana mimi nasema watu wanafikiri ni mchezo. Mimi nakaa huko nje. The level of ile machungu watu wako ndani ya roho yao ni makubwa sana, but forward. Forward. Yeah. Hata nilikuwa naambia wenzangu, ukiona president Mkikuyu usifikiri kwamba Wakikuyu wote ni marais. Ama ukiona president Mkalenjin nafikiri kwamba Wakalenjin wote ni marais. Lakini mwananchi wa kawaida kula anaambia mwenzake kwamba nyinyi mko na urais. Lakini mwenzako pia hata hana chakula. Let us demystify this thing. Na vile mimi nimesema, as the process of demystification starts with the Luhya presidency. Because we are number 2 in Kenya, tuko population iko juu, si ndio? Tuanzie hapo because we just want to justify. Yeah, tumekuwa tuna support other communities. By the way, we are very liberal. Hata wakati jamaa anaitwa Dida alisimama, alipata kura nyingi sana kule Western. Been voting for everybody. So na vile wakati imefika, of course as you correctly put, na nani amejitokeza? Hata wale ambao kule mbele hawajawahi kujitokeza, wanatishia kwamba watasimama na wasimami. Kwa sababu nao wataka atishiwe alafu aitwe, mwandike mkataba, nitakusupport, ukipata unipatie nikuwe prime cabinet secretary. Ama ukipata unipatie nikuwe speaker. Hayo mambo hatuambiwi sisi kwamba hao jamaa wamekubaliana hivyo, hatuambiwi. Wasema tumesupport President Ruto ni mzuri, lakini kule kando kumbe kuna vitu ambavyo wamefanya nini? Wameandika. Hizo vitu wakipewa inatu benefit sisi namna gani? Tunaona watu wanahangaika kwa civil service, hakuna mtu wa kupush kwa sababu walienda waka negotiate, tutaleta watu wetu mtupatie, na the story ends there. We want to change that narrative.
Sema kitu bila shaka ndivyo anavyozungumza, anasema kwamba hii mikataba ya kutisha atakaiondoe, na hana tatizo kwamba ikiwa kila jamii itateua mgombea wa urais alafu wananchi wakachague. Kabla tuweze kuendelea mbele, hii tawe tetesi ambazo zipo kule mashinani, sisi pia na sisi tunafanya uchunguzi wetu. Tetesi zilipo ni kwamba hili ni vuguvugu ambalo linakusudiwa kuja kuwa chama cha kisiasa, na ambaye anapika vuguvugu hili na kufanya safari hiyo si mwingine isipokuwa ni George Natembeya. Haya maneno unayazungumzaje?
Wanajua Kenya hii kila kitu ambacho unafanya lazima kinatafsiriwa kwa misingi ya kisiasa.
Even just a very innocent thing ya kusema tu ukabila tawe, hatutaki. Mapendeleo katika appointments tawe, hatutaki. Hii mambo ya umaskini ile ya watu wanakaa wamekuliwa na wadudu na nini, tawe, hatutaki. Mambo ya mapendeleo katika uajiri wa kazi ni kukataa, tunakataa vitu vibaya tu. We're just rejecting. In other words, tunataka kusema kwamba the status quo is not comfortable. Tusikuwe used kwa status quo kwa sasa, maana is not serving us na serve watu wachache. Tukatae hizo vitu. Ukikataa mali huko saa hizi, sasa nini ingine unataka? Unataka kitu ambayo kwa afadhali kuliko ile ambayo niko. Hiyo ndio vuguvugu ambayo tuko. Nataka tu watu wetu wakatae. Usizoee mambo ya umaskini na nini, useme kwamba ni jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida. Na kusema kwamba kiongozi unamchagua, unaponga, wewe ndio mdosi, maana ndio umeemploy kiongozi. Kama mimi nimeajiriwa na wakazi wa Trans Nzoia, mimi nakuwa mkubwa sasa. Nikija hata wazee rika ya baba yangu wananiwachia kiti, wazee wanavua kofia. And I feel very comfortable about it. Mzee ananiwachia kiti, tunaambia tu atoke tu na mimi nakaa kwa ile kiti. Sasa nani anatakana kuwa na heshima kwa mwingine? So ile mambo ya kuworship viongozi, kuabudu viongozi, hiyo tumesema pia tawe. Maana kama una worship kiongozi, huna wakati wa kwenda kumfanya nini, kumchallenge. Kumuuliza hapa, lakini ulituambia utatufanyia hivi na hujafanya. Utamuuliza ngapi na yeye ni Mungu? Ukimuona hivi unatetemeka hivi. Maana akisema jambo maisha yako yatabadilika ama yatakuwa mabaya. Hiyo pia ndio tumesema nini? Tumesema tawe. We want true democracy. Na tunataka viongozi wakuwe held accountable. Uliambia watu hivi. Umechaguliwa kwa chama hiki, umeambia watu wewe ni mtu ya Ford Kenya kwa mfano. Umechaguliwa kwa Ford Kenya. Ukiingia tu kwa bunge namna hiyo tunasikia oh, umeingia kwa UDA. Nani amekupatia ruhusa ya kwenda kwa UDA? Na unakaa pale kwa UDA na wananchi wale walikuchagua, walichagua jua na kuchagua Ford Kenya. Accountability iko wapi? Hiyo mambo pia hiyo political prostitution pia tunasema tawe. Hiyo mambo ambayo tu ni mambo ambayo hayaambatani na malengo ya mwananchi na maazimio ya mwananchi, tunasema nini? Tawe. Hiyo tunapinga. Now, ikifika mahali semekane kwamba imekuwa movement ambayo iko strong enough, watu wanaona kwamba hii jamaa kumbe hii movement kama inaongea kitu ambayo ni fresh. Na waseme ikuwe political party, ikuwe pressure group, ikuwe nini. Na waseme Natembeya ongoza, ama kuna mwingine ambaye pia anaweza kuja na articulate issues better than me. By the way, I'm very open. Na mimi sitaki kukaa kwa leadership. Huwa naambia watu, Yesu Kristo alianza kazi yake ya injili akiwa na miaka 30. Akafanya miaka 3 peke yake. Just 3 years. Na akatoka. 2000 years later, ile injili ya miaka 3 bado tunazungumzia. Kuna jamaa amekaa kwa siasa miaka 30 na akitoka kesho tu aanguke kura. The following month nobody remembers them. They have never done anything for anybody. Na ile kazi ambayo anafanyia watu wengine ndiyo anafanya ukumbukwe. Ukijenga hospitali watu watakumbuka kule kama umejengea nyumba wewe mwenyewe. Ukikufa nyumba yako inakaa pale, kule kwetu tunasema likubili na kubomolewa. Kama umejenga hospitali nasaidia watu wengine watakuwa na jamaa alikuwa hapa katujengea nini? Hospitali. Hatujui kujenga legacy sisi. So nataka tu kuame pale watu wakuogope and you fear kuondoka kwa power na fear kutoka kwa power sio itakuwa namna gani, you become obsessed. Mpaka mtu akuchallenge, unataka kuua mtu. Just because hii kiti ni ya umma, watu wanakuchagua, lakini ukiona mwingine anataka hiyo kiti unashikwa na pressure.
Kuna swali nitakuuliza, George Natembeya. Ulikuwa yani background yako sana ni law enforcement na kila kitu, administration na kila kitu, si ndio?
Administration.
Ikiwa kuna maanake ninavyokuangalia ni kwamba ukienda na staili hiyo, George Natembeya, utaweza siasa za Kenya?
Mimi.
Kwa sababu kama lazima ujivue kutoka kwa ukamishna uje katika ulingo wa siasa, kwa sababu unachotaka unataka hivi, na sidhani kama siasa inakwenda hivi.
Hiyo ile jaribu kusema ni kwamba siasa ni opportunistic. Wanakuja wanapima, wanaona ni gani na gani inanifaa.
Kwa sababu kama kuna mtu ambaye anakusema anasema kama Natembeya anasema vile na wana speaker, wana mkubwa ambaye anasimamia mawaziri, wana na anasema bado hakuna, umeelewa? Ikiwa utashikilia kwamba iende hivi, labda kuna mtu atasema kwamba lazima urudi kwa chukue klasi za siasa tena,
Ndio nasema mimi nimekataa kuwa shaped na politics. Nataka kushape politics. Because we can do that. Kuna watu ambao wameweka siasa inakaa hivi na ukiingia pale wanaambia watu siasa ni chafu. Hata wanaambia wamama msikie kwa siasa watatukanwa. Na wenyewe kutukana sio ati mtu anaambiwa anaenda kutukana mama. Kuna mtu anamwambia akikuja ukimtusi hivi huyu mama ata lose confidence kabisa, atarudi kwa hiyo jukwaa. Siasa sio siasa yenyewe imejenga hiyo. Ni mtu amejenga kwa sababu anataka kuzuia mtu mwingine kwenda kwa siasa. We want to change that narrative. Maana hii nchi yetu hii tusipo shape politics vile iko saa hizi, we are in trouble.
lakini sio rahisi kama unavyojua George.
No, ni ngumu. It's not lost on me kwamba Kwamba ni rahisi to just be walking in the park useme kwamba kuna watu, by the way, hata ndani ya shimo wanataka kumtoa na anakuuma mkono. Utafanya nini? It's not easy. It's very, very difficult. But if we go the way we are going now, vile tunaenda sahi. Sahi the guys even in government sahizi who hold no formal positions. But they are more powerful than that prime cabinet secretary. Wako wanajulikana. Hata wengine ukienda kuona rais unaenda kumuona yeye, hajachaguliwa na mtu. Lakini akiongea unapata pia mawaziri wanarudi nyuma.
Ana ushawishi fulani.
Is that the kind of politics that we want? Where you are elected, then you hand over power to some shadowy character who is not accountable to anybody. Alafu naambiwa kwamba ukichallenge huyu mtu wewe utafanya nini? Utatoka. Na mimi nimesema Yesu alikaa miaka mingapi? 3. Mimi kama atakaa miaka 2 na nifanye kitu, hata kama nitaenda na hiyo wimbi nitoke, lakini kuna mabadiliko tumefanya. I look back and say, hata kama sikufaidika mimi mwenyewe as an individual, but kuna Wakenya ambao hawakuwa nafasi, sasa hizi wako na nini? Wako na nafasi. It's not about me. Unajua watu wanafikiri kwamba hii ulimwengu tuko forever. Ukiangalia maisha ya binadamu ni mafupi sana. Hadi mali ambao watu wanaamass, wanaamass, wanaamass. 80% you are amassing for other people. Utakufa tu, inakuwa tu estate, watu wanapigania tu. Lakini kama ungekuwa mtu ambaye anatumia hekima, unasema badala ya kukusanya hii mali yote na jirani yangu hana chochote, why can't we share this thing? Tuweke policies ambazo zinahakikisha kwamba the national wealth is shared equitably. Because it's not shared equitably. Itafikiaje mwananchi wa kawaida na ifike huko? So tuseme watu wanasema wewe ukiguza vile umeniambia tu siasa vile yuko jamaa kweli atasema hii siasa kweli. Hata ile mambo mimi nasema kule nyumbani kwamba huyu jamaa toki. Wanasema huyu jamaa alimaliza huyu, alimaliza huyu, Natembeya ataweza kweli? Fear, and they thrive on that and they want that narrative to go kwamba ila amemguza amefanya nini? Amekwisha. Kwa mfano mimi sasa nikikwisha leo nimalizike na nitokomea mbali. Wale jamaa ambao naongea nao watakuwa Mungu bwana. Wasema Natembeya alijaribu akafanya nini? Akashindwa. I am not planning to fail. Because I know nikifail, hatima ya jamii mzima ya kwetu kule itakuwa iko chini. Hatima hata kuna wananchi kutoka sehemu zingine ambao wanasema huyu jamaa vile anaongea anaweza kutusaidia. Ili mambo ya vicious cycle, your grandfather was a poor person, your father a poor person, yourself you are poor, watoto wako hata hawana matumaini waende kwa shule. Who is supposed to break that vicious cycle? You must come up with some very radical proposals. Hakikisha kwamba pana hii mambo vile tumekuwa tunafanya siasa. Maana siasa, by the way, people don't understand, but politics is everything. Mimi kama nilikuwa nataka tu comfort, ningekaa mahali nilikuwa. Mshahara ya regional commissioner na governor tofauti sio kubwa sana. Maana kuna marupurupu nyingi pia mnapewa na serikali iko pale tu. Na usumbulia hata watu wananchi wanakuja kwako kila siku. Sasa hizo ukiamka nyumbani watu wamejaa, unaenda kwa ofisi watu wamejaa, wanataka nini na nini, si ndio? Kama ni comfort ningekaa mahali nilikuwa. But you want to have some impact on society tubadilishe. And I believe kila kitu kizuri kinaanza pole pole. But if we give up and say sasa hii ndio siasa ya kawaida, usipoingia kwa hiyo line kama ile jamaa anasema lazima ufuate, then umemalizika. Na yenyewe ndani ya kichwa yako yenyewe unajua you disagree. Kama mimi najua kuna viongozi wengi sana kule Bungoma ambao they disagree with Wetangula. But they can't tell him point blank like this. Mimi namwambia. Wanaogopa tu sema atakumaliza, atakumaliza aje? Na hata ukinimaliza, usiponimaliza mimi siku yangu ikifika ya kwenda kwa Mungu mimi nitaenda tu. Na hata ukinimaliza pia mimi siku yako pia sitafanya nini? Itafika. Ama ukinimaliza miaka yangu ile ambayo umetoa utaongezewa. So we must be prepared to sacrifice something. Ukienda kwa leadership, it's not about comfort. Yule ambao anaenda kwa siasa, unajua kwamba anaenda kupata raha mstarehe, then you are in the wrong profession. You go there kwa sababu kuna matatizo ya wananchi na unaamini kwamba nikisacrifice hii na hii na hii, maisha huyu pia yatabadilika. That's what I'm trying to do in Trans Nzoia, by the way.
Na je, chama chako cha DAP Kenya kinasimamia pia hii falsafa ulionayo? Kinaamini falsafa ulionayo?
Mimi ni deputy party leader wa DAP. Sijaona mtu akipinga ile maneno ambayo ninasema. Haya maneno nasema sasa ni maneno nilikuwa nasema kwa campaign, na hakuna mtu alisema kwamba labda nilikuwa naenda against this. And nobody has told me kwamba ile wanasema. Kwa sababu sio ukisema kwamba watu wamefinyika, watu wanatakana wengine. Mtu akikuja kusema wanasema vibaya. Really, is there any issue there?
Naam, bila shaka nafikiri tutaka tuweze kuzungumza upande ule wa pili. Ameweza kuyazungumza mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Tukirudi tutaka tuzungumze kuhusiana na ushauri wake ikija katika masuala ya usalama na pia vile mgomo wa madaktari, alafu baadaye tuzungumze kuhusiana na hatua ambazo anazipiga katika kaunti ile ya Trans Nzoia. Maanake hapo jana tayari kama nilivyokuambia ule mpango wa maziwa ya bure ulianzishwa. Hivyo basi tutakuja tuzungumze naye kwa kirefu zaidi ili nao pia wakazi wa Trans Nzoia tuambie Natembeya anapokuwa anaendelea kumnyanyua na kumnusuru ama na kuhakikisha kwamba hadhi ya mtu wa magharibi inaonekana. Je, hadhi ya Trans Nzoia imeanza kujitokeza kwa miradi yake ya maendeleo au la? Yote baada ya muda usio mrefu.
Asante.